Kwa namna hiyo, ningependa tuingie kwenye awamu ya hotuba za ufunguzi ambaye tunaye mlezi wa chama kwenye ukumbi huu ambaye ataweza kutufungulia rasmi. Kwa maana hiyo, ningependa sote tuweze kuchangamka, tukue na furaha yoyo. Mithili ya kibogoyo aliyeota mageko angaya kutafunia ubwabwa, maana yake sisikasiriki, kubwa pua sio wingi wa kamasi. DJ, karibisha mlezi. DJ, so unajua vile tulifanya leo tuko kule Afghanistan mpaka wale jamaa wakakimbia mbio. Mtafutie bwana kawimbo kazuri kakudekeza kimapenzi tu yani. Mdekeza bwana, mdekeze jamani tuwe.
Haya, hamja. Natumai kwamba kila mmoja anahisi vizuri kuwa hapa. La kwanza kwamba hatutaweza kuwa na wanafunzi ambao wameketi nyuma na viti havina wanafunzi. Tafadhali, tafadhali tu. Wale wanafunzi ambao mnaketi huku, sidhani kama tungependa kuja kongamano alafu tusionekane kwenye kamera zetu. Kwa hivyo kamera hazitaweza kufika huko. Naomba kwamba mje mketi hapa angalau msikie. Tafadhali. Wa huku mko sawa, wa huku. Tafadhali songeni mbele kidogo.
Nadhani sasa ikifika tuanze ku
Ukikwenda kuzungumza kwa watu ambao ni wengi wenye umri tofauti tofauti, salamu unawasalimia vipi?
Sasa ni focus kwenye nani.
Unawasalimu vipi? Unawasalimu vipi? Nimpe mmoja ajaribu kutuambia. Nani anajua atasalimu vipi? Kwa nyinyi ambao mnawasilisha, utawasalimu vipi watu? Nani? Naam.
Naweza nikajaribu, sijui kama ni kweli ama ni vitu vyenu. Kwa hivyo unaweza ukasema mhali gani, mhali gani, ama pia hamjambo.
Kiswahili. Sisi Waswahili tunasema hamjambo kwa watu ambao wametuzidi umri.
Huwezi ona huko ni kamera moja. Nimesema kama zinaenda sijui kama
Hamjambo.
jambo.
Wakati tunao wageni ambao wametuzidi umri ama una hali ya kutaka kupasisha mada yako, utaanza kwa ule mkubwa hadi mchanga, kisha uendelee na mada. Kwa mfano, nitaanza na pengine kutakuwa na wageni kwa wageni, waadhiri na kwa nyote ambao ni wanafunzi. Hamjambo, hivyo.
Haya, vizuri, vizuri. Kwa hivyo ukija kuwasilisha wakati wote unapokwenda kwenye kongamano ambalo lina watu ambao ni wengi usioweza kuwataja kwenye itifaki zao zote, unasema kwamba kwa wakubwa wangu shikamoo na kwa wadogo wangu hamjambo. Sawa sawa. Ukisema hivyo, wale ambao ni wakubwa watasema marahaba na wale ambao ni wadogo watasema sawa. Kwa hivyo unapokuja hapa kuwasilisha usitaje sana itifaki, wewe salimia tu watu, salimu tu, sema kwamba kwa wakubwa wangu shikamoo, kwa wadogo wangu hamjambo. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba nimefurahi sana kuona kwamba mmefika, na poleni sana kwa wale wanafunzi wa Mang'u ambao wamechelewa kidogo kuchukuliwa na basi, na kuna wengine ambao wametia juhudi wakaja wenyewe. Tunawashukuru sana, na pia natumai kwamba mtaweza kurudishwa kwa muda unaofaa. Kwa hivyo tutaanza kwa haraka. Dr. Hamisi Babusa alifika mapema, lakini kwa sababu ya masuala haya ya kuweza kusubiri kila kitu kuiko sawa, wako kule chini na mkuu wa idara na mdiri wote wapo. Kwa hivyo sisi tutaanza, alafu wao watajiunga nasi. Kwa hivyo naomba kwamba mwasilishi wetu wa kwanza aanze kujitayarisha.
Kuanza kuwasilisha mada yake. Kila mmoja nimesema, unapowasilisha, jambo la kwanza ambalo tunahitaji kutoka kwako ni ukakamavu, ujasiri wa kuweza kuwasilisha na kujieleza kwa Kiswahili kizuri. Nilisema kwamba mvae vizuri na naona kwamba mmevaa vizuri kweli, mmetii, na hilo ni zuri sana. Kwa hivyo, kwa sababu mnapendeza, najua pia mawasilisho yenu yataweza kupendeza. Kila mmoja achukue muda mfupi iwezekanavyo. Kwa hivyo, Sam, uko tayari kuanza wasilisho? Kipakatalishi kinakuja huku. Wageni wetu rasmi wameweza kufika, mkuu wa idara, mdiri na mgeni wetu Dr. Babusa, tunashukuru sana kwa kufika kuungana nasi. Kwa sasa tulikuwa tunaanza mawasilisho, lakini kabla hatujaanza, kama ilivyokuwa ratiba yetu, tungependa kupata hotuba za ufunguzi ili kongamano letu liweze kufunguliwa rasmi. Kwa hivyo nitamwalika mkuu wa idara ya elimu, sanaa na sayansi za kijamii, Madam Doreen aje azungumze nasi, alafu atamwalika mdiri wa shule. Karibu sana Bi Doreen. Mpigieni makofi anapokuja.
Asante sana Bwana Makanji. Habari zenu? Mimi si Mswahili vile, nafunza Kiingereza. But I wanted to say that tutukuze Kiswahili, si ndio? Yeah, I know we really emphasize in English, but I also feel like other languages should also be emphasized. It's not only English that will get you far. If you do Kiswahili, if you do your mother tongue, it will also get you far. Okay? Yeah, let us enjoy the session. I will invite the dean to come and give a talk.
Asante sana Doreen. Hamjambo? Hamjambo tena. Pia mimi si gwiji wa Kiswahili na mahali nilipolelewa sio kusema si Kenya. Ni Kenya, lakini kwa kawaida tunaongea Kiswahili ambacho sio Kiswahili hasa, ni Kiswahili kimechanganyika na lugha ya mama, lugha ya baba, lugha ya kuomba kwa jirani, hivyo. So ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Daktari Babusa kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, ambao ni majirani wetu hapa tu na ambaye pia ni msahihishaji wa mitihani yetu wa kutoka nje, ule tunaita kwa lugha ya Kimombo external examiner. Na kwa hivyo daktari amesoma nakala zenu zote za mitihani, na kwa hivyo itakuwa wakati mwema wa kuwaeleza, labda sijui kama atapata nafasi hiyo, kuambia vile mnavyotamba katika mitihani, ama labda atasema mlichukua option ambayo haikuwa yenu. Atawaambia. Karibu daktari, najua utakuwa na nafasi ya kuongea. Yes, asante sana. Just for a minute. So
Lakini umesema ukichukua
ningependa kusema ya kwamba Bwana Makanji na wale wengine ambao wanafundisha Kiswahili katika chuo cha Zetech, ni vizuri kuandaa kongamano hili ili wanafunzi wawe na nafasi ya kuongeleshana, kubadilishana mawaidha, kubadilishana yale mawazo ambayo wako nayo Katika kuendeleza lugha ya Kiswahili. Na kwa hivyo mimi nikiwa mkuu wa kitivo ninasema asante sana na muendelee hivyo hivyo kuwa na nafasi na nafasi zingine nyingi, na wakati mwingine mualike wanafunzi pia wa kutoka katika vyuo vikuu vingine, kwanza vile viko karibu na sisi majirani wetu na wengine, na tukuuze wazo hili ili lifike liwe wazo la kitaifa ama hata la kimataifa. Vile chuo cha Dar es Salaam walianza kitivo cha Kiswahili kikakua mpaka leo, wameendelea sana, na kwa hivyo hata sisi Zetech tunaweza kuwa na idara kama hiyo ambayo inaweza kutambulika kote nchini Afrika Mashariki na pia Afrika kote na ulimwengu wote, kwa sababu Kiswahili kinatambuliwa sasa kama lugha moja ambayo ni muhimu zaidi katika ulimwengu. Asanteni sana, tuko na nyinyi mpaka mwisho. Asante sana. Fahamishwa na mwandalizi wa kikao hichi, nichukue nafasi hii kutangaza ya kuwa kongamano hili la Kiswahili limefunguliwa rasmi. Asante.
Asante sana Prof, tumpigie makofi tena. Kwa kweli tunafurahia sana kuwa na profesa wetu hapa, na mmesikia kwamba amezungumza kwa Kiswahili. Tulipokuwa tukizungumza na Madam Doreen tulisema kwamba chama cha Kiswahili hasa hiki hapa chama cha CHAKIZE si chama cha wanafunzi wanaofanya Kiswahili pekee au wanaosoma kozi za Kiswahili pekee. Tuna wanafunzi wa uchumi. Wale wanafunzi wa uchumi wamefika? Wamefika? Wanafunzi wa wanahabari wamefika? Wanahabari? Elimu. Aha, sawa sawa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba profesa ameweza kuzungumza kwa Kiswahili kizuri, si ndio? Hata hamkuwa mnajua kitivo labda. Mnajua kitivo ni nini? Sawa sawa. Kwa hivyo tutaanza, kwa sababu tunafurahia kwamba ametufungulia na tumepewa sasa idhini rasmi ya kuanza kongamano. Tutaanza na wawasilishaji wa kwanza. Nilisema wawasilishaji wa kwanza watano waje waketi hapa. Kwa hivyo tutaanza na Sam Mong'are ambaye anaanza nasi kwa historia ya CHAKIZE, na atakayefuata awe tayari kuambatana na orodha tuliyoituma kwenye ratiba. Watawasilisha wanafunzi kadhaa kabla ya daktari kutoa kauli yake.